Still in Busia County, residents of Nambomboto area in Funyula, Busia County have held demonstrations to protest failure by the county government to construct a modern market in the area, despite reports indicating that 3.6 million shillings had been set aside since 2016 for the project. The residents who marched to the area MCA's office says the county has failed to construct the market and this has adversely affected their business growth. They have now threatened not to pay tax until the county honors its promise of constructing the market and putting up public toilets and dumping sites within the market.
Tunadanganywa ni kwamba hatuna mahali pa kujengwa soko, na hiyo mahali ni hapa mahali tumesimama. Mwenye hili shamba amelitoa, amekabidhi stakabadhi zote ambapo zinafaa ili soko lifanye nini, linunuliwe, lijengwe.
Nasema hawana mahali pa kujenga soko. Sasa mimi nashangaa ile shamba yangu ambayo niliwapeleka nikawapea, wamenikoni au namna gani?
Tunataka kujua milioni 3.5 ya soko yenye ilipewana kwa soko kujengwa Namboboto ilienda wapi? Ikiwa soko haitajengwa mahali hapa, sisi kama wafanyabiashara hatutatoa ushuru.
Kuanzia leo.
Kuanzia leo hatutoi ushuru.
Tunateseka sana, hakika tunateseka, na hiyo soko inatusaidia, tunapata kalamu, tunapata vitabu, tunalisha watoto wetu.
And the national government, in collaboration with the Matayos constituency office, has given 1 million Kenya shillings for funding the construction of the two classrooms at Bukalama Primary School. WHO's roofs had been blown out by heavy winds last year. Addressing the press at the school compound while issuing a 700 shillings check, Busia County Deputy County Commissioner Frederick Ayeko confirmed that the construction is set to resume soon to allow affected learners to resume learning.
Members wa Matayos Constituency Fund ambao tumeleta pesa 600,000 ya ambayo itatumika kurekebisha jengo hilo, na pia kuna pesa 400,000 ambayo bado iko katika treasury yetu ambayo itatumika kumaliza jengo hilo. Shilingi 600 ni ya kusaidia ule fundi ambayo tutapata kuanzisha ile jengo, alafu ile 400, 400,000 wakati atapata kumaliza ndio tutaweza kumlipa baada ya ofisi yetu ya Public Works kuhakikisha kwamba hiyo kazi ambayo bills of quantity zimetolewa imefanyika kwa njia ambayo ni nzuri.